Wazazi huenda wakalazimika kugharamika zaidi kutokana na hofu ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali zinazotumika shuleni ikiwemo nafaka na vitabu, hatua inayodaiwa kuchangiwa na nyongeza ya ushuru wa bidhaa mbalimbali.
The chair, the national chair, KESHA.
Mwenyekiti wa kongamano la walimu wa sekondari Idumilu Kahi amesema hali hii huenda ikaathiri masomo na utendakazi wa shule mbalimbali nchini.
Sekta ya elimu itasikia uchungu, na ndio kwa maana tunasema tuanze kujimudu, tuwe tayari ya both government and parents, kwa vile ikipanda wazazi watahitajika kuja nao waongeze mgao wao wa pesa.
We are facing challenges, and right now, at this rate, I don't know whether we shall be able to sustain, especially those of us in boarding schools. Honestly speaking, prices of commodities, foodstuffs, maize, industrial products like sugar and the like, they're just too, too costly.
Wadau mbalimbali wakiwemo wachapishaji vitabu, wauzaji wa vifaa vinavyotumika shuleni na wale wanaouza nafaka kwa shule za mabweni wameeleza huenda wakalazimika kupandisha bei ili kugharamika ushuru ulioongezwa ikiwemo ushuru wa asilimia 16 wa mafuta utakaoathiri uzalishaji wa bidhaa na uchapishaji wa vitabu.
This one book nastahili kuuza at 1,000 currently, lakini hata ukimuuzia 800 inakuwa tatizo. So we are not making any profit, they are not even buying since hawana pesa kwa shule.
Kama name tag moja tulikuwa tunaunda tunauza na shilingi 80 bob, lakini sasa inabidi tuuze na hata 150. Kwa kweli hii tax imeenda juu sana, na cost of production ndio inafanya tu pia kila kitu ipande.
Na kuhusu uongezaji wa mgao katika shule mbalimbali.
Sasa mwaka jana, last financial year, serikali ilibaki na karibu shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Mwaka huu vile vile wamebaki na karibu shilingi 5,000 hatujapata. Ndio tunauliza hizi 9,000 tutapata lini? Kwa sababu
Kongamano hilo la 46 lililohudhuriwa na walimu wakuu takriban 7,000 katika ukumbi wa shule ya Sheikh Zayed Mombasa pia ilihimiza shule mbalimbali kupanda miti na kutotumia kuni ili kukabiliana na uharibifu wa msitu. Harriet Chimea, K24.